Na mimi nataka kuambia Senator Fatuma, umeweka lifestyle expensive ya kufuga vijana, pambana na hali yako. Pesa ya Isiolo County huwezi patiwa.
Shame on him, shame on him mara 100. And he has to know that women have a space and women tumetoka mbali. Mambo ya kutukanwa na mambo ya dresses, mambo ya kutukanwa na mambo ya sex, mambo ya kuambia vijana wetu wanafugwa. Vijana wetu si ng'ombe. Vijana wetu si ati wamekosa maadili. Vijana wetu ni vijana wamesoma, vijana wetu ni vijana wanajua wanapanga maisha yao, wako na rika yao kuolewa.
Na nimetangazia hapa Oldonyiro. Pesa ya development ni kuhakikisha health center Oldonyiro imetoka kutoka dispensary imeenda level ngapi? Level 4. Si pesa ya kupatia mtu aende akalishe nao vijana. Na hata mimi nashinda yuko kijana analipwa 100,000 kila mwezi. Anakaa hapa Nanyuki. Sasa huyu kila asubuhi mama ako na hasira. Hii kijana anaonekana afanye kazi mzuri.
Si kurudi kuambia vijana wetu wanafuga. Does it mean yeye wale wasichana wanafanya kazi na yeye yote, yeye pia amewafuga? Yeye wote wanafanya kazi na yeye, warembo wetu wote, kwani amefuga? Kwa nini when it comes to a woman leader, whoever works with a woman leader anaambiwa maneno kama hiyo?
Watu wa Oldonyiro mko na kijana mzuri ya kusaidia huyu kijana mwingine. Unajua mama akishughulikiwa mzuri kwa boma, usubuhi anaamka kama amefurahia, si ni kweli? Lakini ukiona mama ameamka usubuhi ako na mahasira, iko shida.
Ni huzuni mkubwa siku ambayo tungesherekea siku ya Kenya yetu kupata uhuru, siku ambayo tungekuwa tunasema nchi yetu tumepiga milestones, kusherekea katiba yetu, kusherekea devolution, kusherekea mambo mengi. Imekuwa ni siku ambayo imekuwa ni siku ya kudhalilisha mwanamke. Imekuwa ni siku ya kiongozi ambaye anastahili kukuwa na hadhi kuonesha ya kwamba amepotoka kiakili na kimawazo. Ni siku ambayo ilikuwa leo hii wana Oldonyiro waliuliza maswali na yale maswali yao hawajapata jawabu, ila tu kiwanja yao kuchafuka na matusi ambayo imemtusi mwanamke. Yangu inaenda kwa institution zenye ziko Kenya. EACC, tunataka kujua ya kwamba ni nini wamefanya na mambo ya national cohesion. Tunataka kujua ya kwamba is our governor above the law? Why is he using an international day, a national day to insult women? Si mara yake ya kwanza. Aliona ya kwamba aliponyoka mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, na amekosa matusi ingine yote. Matusi yake imekuwa tu chini ya skirt. Fatuma Dullo ni Fatuma, ni mwanamke mwanasiasa, mwanamke ambaye wa kwanza katika pastoral community kuchaguliwa senator. Ni mwanamke amejiweka hadhi yake tangu zama zake yenye alikuwa anasoma shule Isiolo. Ni mwanamke hatujaipata historia yake katika njia potovu yoyote. Si leo hii yeye ambaye amekuja Isiolo kwa miaka 2.5 kutuambia Fatuma ni mtu aina gani. Sisi watu wa Isiolo tunajua Fatuma ni mtu aina gani. Kwa hivyo yeye kwenda kutuambia vitu yenye hatutaki kusikia. Na tunasema ya kwamba kama wanawake viongozi tunajua si moja ama mbili. Tumeona yale maneno alipitia Kawira Mwangaza katika Meru County. Wanaume wameona kwamba matusi za kijinsia ambayo tunaweza kusema sexist imekuwa ni object wanaweza kuitumia kwa hali ya juu, na wameona ya kwamba no action is taken. I want to ask the women leadership at the national level. Tunataka kujua huyu governor shida yake ni nini na kwa nini sheria isichukuliwe? Kwa sababu mimi najua kesho wakati joto imekuwa mingi, tunajua kesho atakimbia State House, ataenda kupiga picha. Will it be the one that is sanctifying ama ni ile kitu yenye inamuosha kwa kila dhambi? Imemuosha dhambi ya accountability, dhambi ya matusi na kila kitu. Kwa hivyo we need apology from him, kwa sababu hatatumia kiwanja ambayo inatumia resources ya public kwenda kutusi kiongozi ama kina mama. Kwa hivyo yangu, baada ya hapa tunaenda kwa EACC na tunaenda kupeleka na kuhakikisha ya kwamba yetu hayatabaki hapa, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi ya kuhamasisha wanawake kuingia katika ulingo wa kisiasa na mambo za uongozi, na wote watakuwa wanaona mwanamke mkubwa ambaye amejiestablish kama anaweza kuwa demeaned na bullied. Wale wengine watafanya nini? Isiolo is the first time tumekuwa na mwanamke elected kama yeye, na juzi ndio tulijaribu 2022 tukaweka mwingine MCA. Wanawake, they don't have the political environment. Na saa hii mtu kutusi, mtu atatusi mtu ambaye ni dadake mkubwa.
Mtu ambaye anatusi mtu akona bibi, akona mama, akona dada, akona ma in-laws. Leo hii anatusi kiongozi. Ni jambo ambalo linahuzunisha kaunti yetu, na unapata ya kwamba viongozi ambao wanastahili kusimama na kukemea kitu kama hii wako nyuma na kupiga makofi. Is this what is happening in our offices? Maybe hata tujui the same gender abuse is happening in our county offices. Is that kwa sababu kuna wakati moja ilikuwa inasemekana kutafuta kazi katika kaunti ni mpaka ijulikane nini iko chini ya skati yako. Is this the same? Could it be leo hii ameitamka kwa ukubwa kwa huyu kiongozi, but is that the same thing that is happening in our county offices? We need to know that is maybe what is happening to women directors, women chief officers, women wala wanapika chai, women wote wanafanya kwa county. Are they going through these gender abuses? Why should we call ourselves gender activists and gender champions kama kiwango ya abuse imefika mpaka national leadership? Ni jambo la kuhuzunisha. Shame on him, shame on him mara 100. And he has to know that women have a space and women tumetoka mbali. Mambo ya kutukanwa na mambo ya dresses, mambo ya kutukanwa na mambo ya sex, mambo ya kuambia vijana wetu wanafugwa. Vijana wetu si ng'ombe. Vijana wetu si ati wamekosa maadili. Vijana wetu ni vijana wamesoma, vijana wetu ni vijana wanajua wanapanga maisha yao, wako na rika yao kuolewa. Si kurudi kuambia vijana wetu wanafuga. Does it mean yeye wale wasichana wanafanya kazi na yeye yote, yeye pia amewafuga? Yeye wote wanafanya kazi na yeye, warembo wetu wote, kwani amefuga? Kwa nini when it comes to a woman leader, whoever works with a woman leader anaambiwa maneno kama hiyo? Ni jambo la aibu, ni jambo ambalo we cannot tolerate it. Mimi siwezi kuwa nafanya activism miaka 25 kuhakikisha wanawake wanakuwa na sauti, na ile sauti moja iko inajaribu kuzimwa. Mambo ya Senate, na tunataka kujua hiyo Senate kila siku wanakuwa na kikao, wanaongea ongea na wanaona dhambi ile inatendeka, wanaona nini mismanagement ya money. Na EACC inakaa hapo ati sijui Attorney General anakaa, kama haina forward, haina popote inaenda, wawache kumsummon huyo mtu. Kama hiyo maneno pesa yenye amekula, kama hiyo pesa ya special plan alikula, mambo ya advisors yenye anakana anasema hakuna. Sisi kwa ground tunajua, nani ajui? Tunajua advisors ngapi ako naye, tunajua ni machief officer ngapi ambaye hata kwa constitution hawako. We know. Kama hiyo ofisi imekataa, senators wanaifanya kama kikao ya kawaida, hiyo jambo si la kawaida. If they are not going to follow up and make sure this man is accountable, then there is no reason to have a public account committee kwa hii Kenya. They have to show that by example, out of their summons, there's something that has gone to court. This man has to be held responsible. Yes. Wanawake wenye mostly wenye wako katika uongozi katika kaunti yetu, ambayo wako katika mostly wako katika assembly yetu, wote wote ni flower girls. Hakuna mmoja ako na sauti. Si unakumbuka the other time one of them was shut down because of asking a legitimate question. That is how they are. Hakuna, hawana sauti. Maybe even how wanapitia the gender abuse the same. They don't have voice because all of them waliwekwa pale through dubious means. They are not women that are with substance. Kwa sababu kama ni substance, leo hii tungeona Isiolo County Assembly women condemning such utterances. Lakini wamenyamaza. Kuna nini wenye wako katika national wana clap. But wajue ya kwamba kiatu yenye inauma leo mwingine itauma pia yake. Kwa sababu hii ni nyoka tunafuga. Hii nyoka yenye leo matusi ni huyu, kesho ni huyu, kesho kitu. Kesho utasikia mama moja anauliza swali town atapigwa kofi. That is where we are going. Yes, mpaka tuwekwe vidole kwa macho, we need to rise. Our women leaders in Isiolo County, tuko na women katika national leadership, they need to show by example. That is the only way they can encourage women to vie for political seat. That is the way they can encourage women to speak in public and demand their rights. Lakini wakinyamaza na wakukaa nyuma, ati kwa sababu hakuna kabakuli anakulia, hiyo pakuli tunakuja kumwagia mchanga.